Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Namtike. Karibu sana katika channel yetu. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unafika, basi karibu sana. Hapa tupo kwa ajili ya ujasiriamali na kuweza kuwasanua watu waweze kupata maarifa na kuweza kujiajiri. Huu ni mrejesho wa sabuni za miche kutoka kule nchini Kenya, ni wa Madam Bilia. Alitutafuta, aliona video zetu zingine za utengenezaji wa sabuni za magadi na za miche kiujumla, akasema ticha, Namtike, nawezaje kujifunza? Mimi nipo Kenya. Tukamwambia basi unaweza kujifunza kwa mtandao kama walivyo wengine. Tuna darasa letu kule WhatsApp na Telegram. Na akasema mimi nafanyaje malipo, kwa sababu alikuwa sio mzoefu sana. Basi akaelekezwa jinsi ya kuweza kufanya kupitia M-Pesa, akafanyia malipo then akajiunga darasani. Mara ya kwanza alipatapata shida shida, kwa maana alikuwa ni mgeni kabisa, sawa eh? Ila alitengeneza tu kama mara moja akakosea, nikamrekebisha, then akaanza kufanya katika, kwa maana nikamuelekeza jinsi ya kuweza kufanya na akaanza kufanya, kwa maana akaanza kukanua tena mafuta na malighafi yote, akaanza kutengeneza kama hivi. Huu ni mrejesho wake, alikuwa anakata, sawa. Nitakuachia video nyingine jinsi ameshakata kule mbele, utaona jinsi gani anavyojielezea mwenyewe. Kwa hiyo hebu tuanze kwanza kumsikiliza mwenyewe Madam Bilia kutoka kule Kenya ili uweze kupata ushuhuda uliotukuka.
Mwalimu, leo hii ni mrejesho wa pili. Kazi imetoka nzuri nzuri kabisa, Mungu amenisaidia. Sasa shida yangu ni vifungashio, sijazipata wala sielewi ni wapi penye nitapata hizi vifungashio za kufunga sabuni ndipo nipeleke soko. Leo sabuni haijavunjika sana, imetoka nzuri nzuri nzuri. Labda wewe mwalimu niambie kipi chenye kimekuwa kibaya. Nashukuru kwa kunisaidia kujua kutengeneza sabuni. Ni Bilia kutoka Kenya.
Yes, tukiachana na mrejesho wa Madam Bilia kutoka Kenya, huu ni mrejesho wa Rama kutoka Tanzania. Sawa, alitengeneza sabuni yake ambayo inafanania na mithili ya jamaa. Kwa hiyo huu ni mrejesho wake Ramadhani kutoka darasa namba 13. Ni wale ambao walitutafuta tukawaambia, bwana teacher, mimi ninataka kutengeneza sabuni za maji, nawezaje, amini sabuni za miche nawezaje kujifunza? Tukamwambia njoo WhatsApp utaweza kujifunza. Then akaja WhatsApp, kuna malipo ya ada ndipo utalipia, then utajiunga kule, utapewa connection zote, sio wauzaji wa malighafi, wa mafuta, sikufanyeje, yani kila kitu kuna unafundishwa kutengeneza na utasimamiwa ndani ya mwaka mmoja, utapewa huo usimamizi kiasi kwamba utakuwa unatengeneza chini yetu. Kwa nini tunawafundisha labda darasa la mwaka mmoja, hiyo ada ambayo utakuwa umelipia kwa mara moja? Kwa sababu tunatumaini, kwa maana leo ukishajifunza huenda leo usiwe na hela ya kuweza kuanza kufanya moja kwa moja. Kwa hiyo tunakupa muda na uweze kufanya hivyo hivyo ukiwa mwenyewe. Hapo anagonga mihuri hapo, kwa maana tunatumia manual mechanism kiasi kwamba haimaanishi mpaka uwe na mtaji mkubwa wa kuweza kununua mashine ndio ufanye, la hasha. Hapo hapo ulipo na kiasi ambacho unacho tunaweza kukifix na ukaweza kutengeneza sabuni na ukaanza biashara, then utakuwa unakuwa kila siku na baadaye utajikuta na mtaji mkubwa mkubwa mkubwa, labda ndani ya miaka 2 au mwaka mmoja ukaweza sasa kununua hizo mashine ambazo unakuwa unazifikiria au ambazo unakuwa unaziota. Hivyo tu. Kama ni mgeni usikose kusubscribe, jiunge darasani uweze kujifunza zaidi. Namba hiyo hapo.